Ili tupambane na hawa magaidi wa Al-Shabaab. Sijui kama tunaelewana. Munaamini tutashinda huyu adui? Munaamini tutashinda huyu adui? Kwa hivyo sisi nataka tuhakikishe ya kwamba watoto wetu hawahusiki, hawachukuliwi na kupotoshwa kuingia pale, kwa sababu wataumia. Wacha niwaambie ukweli. Kama mtoto wako utakubali ajiandikishe na ajiunge na magaidi, umempoteza huyo mtoto. Kwa sababu mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ya magaidi ni ngapi? Kwanza, wawache ugaidi. Si namna hiyo? Wawache nini? Wasipowacha ugaidi, la pili, watoke Kenya warudi mahali walitoka. Si namna hiyo? Na jambo la tatu, wakikataa kuacha ugaidi na wakataa kurudi kwao, tuwasafirishe ile safari ya one way. Safari gani? Tuwapeleke hiyo safari ile ya kwenda wakiendanga, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende, waende one way. Ile safari ya kwenda na kutorudi. Mnajua hiyo safari? Hiyo safari sio safari ya barabara na sio safari ya ndege. Ukienda hiyo safari unaenda na hakuna kurudi tena. Na ukienda huko unaenda jehanamu kukutana na shetani wako. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu ya mambo wanafanya sio mambo ya dini, sio mambo ya Allah, sio Uislamu. Uislamu, mimi ni Mkristo, lakini niko na marafiki wengi Waislamu, akiwemo ndugu yangu Aden Duale. Na ameniambia Uislamu ni mambo ya amani. Si ni dini ya amani? Hii vita hii ni ya shetani. Si namna hiyo? Hii vita ni mambo ya Uislamu. Kwa hivyo wanaojificha katika dini kuumiza watu, kuua watu, tutawapeleka hiyo safari ya one way, kwenda wakiendanga, kwenda bila kurudi. Mumekubaliana na mimi tuwasafirishe hao magaidi? Kwa hivyo maofisa wetu ambao mnafanya kazi hapa, msijali, hamko peke yenu. Mimi nahamia huku. Mimi nahama nakaa huku mpaka siku ile hii mahali itapata usalama. Mungetaka nikuje tuishi huku? Hii area yetu ya Wajir na Mandera na Wajir na Garissa na Lamu. Bas, so that is the message we want to give from Kotulo today. Mimi naomba muweke amani na msikubali watoto wenu wapotoshwe na magaidi, kwa sababu wataumia. Na sio kuumia tu hivyo, ni kuumia kwa hiyo njia nimesema. Because we must set our country free from crime, from bandits and from terror.